Katika anga ya soka ya dunia kuna majina yaliyotamkwa kwa heshima ya kipekee, na miongoni mwao ni Sir Alex Ferguson. Anang'ara kama taa isiyozimika katika historia ya mafanikio ya mchezo huu wa miguu. Si tu kwamba alikuwa kocha, bali alikuwa mjenzi wa imani, mkufunzi wa roho na mtetezi wa ndoto za vijana waliogeuka kuwa magwiji. Sir Alexander Chapman Ferguson alizaliwa mnamo Disemba 31, 1941 katika kijiji cha Govan, Glasgow, eneo la watu wa tabaka la chini lakini lenye roho ya kupambana. Kabla ya kuwa kocha, alikuwa mshambuliaji aliyevaa viatu vya klabu kama Dunfermline ya Atlantic na Rangers. Ingawa hakuwa alama kubwa kama mchezaji, ndani yake kulichipua kitu kikubwa zaidi, ndoto ya kuwa kocha bora kuwahi kutokea. Kabla ya kutua Old Trafford, Sir Alex alifanya miujiza na klabu ya Aberdeen ya Scotland. Aliongoza kushinda ubingwa wa Scotland na hata kuichapa Real Madrid katika fainali ya kombe la washindi Ulaya mwaka 1983. Hapo ndipo macho ya dunia yalianza kuangalia mwelekeo wake. Mwaka 1986 akatua Manchester United, klabu iliyokuwa inahangaika kurejea enzi zake. Alianza kwa misukosuko, lakini mwaka 1990 ushindi wa kombe la FA ukawa mwamko wa enzi mpya. Sir Alex aliongoza United kwa zaidi ya miaka 26. Alishinda mataji 13 ya ligi kuu ya England, pia FA Cups matano, na pia alishinda mawili ligi ya mabingwa Ulaya, UEFA Champions League, na mataji mengine zaidi ya 30. Lakini zaidi ya makombe, alileta utamaduni, nidhamu na nafasi kwa vijana. Alimkuza David Beckham, Paul Scholes, Cristiano Ronaldo na wengine waliounda kizazi cha dhahabu cha Class of 92. Alijulikana kwa mbinu ya kumkemea mchezaji hadharani bila huruma, lakini pia kwa jicho la mbali la kuona vipaji. Alijua lini kuuza mchezaji, lini kuleta mabadiliko na jinsi ya kubadilisha timu iliyoshindwa kuwa njaa kila msimu. Aliamini katika nidhamu, kujituma na kuheshimu jezi bila kujali umaarufu wa mchezaji. Kwa Sir Alex, timu ilikuwa juu ya mtu yeyote. Na mnamo 2013 Sir Alex Ferguson alistaafu akiwa ameshinda taji la Premier League kwa mataji kwa mara ya 13, ushindi wa heshima. Baadaye alipewa heshima ya Sir na Malkia wa Uingereza kwa mchango wake mkubwa katika michezo. Leo hii jina la Sir Alex Ferguson linaishi kwenye vilabu vya historia, kwenye makocha aliyowarithisha kama vile Ole Gunnar Solskjaer na Pep Guardiola, na hata wachezaji waliovuka mipaka yake. Sir Alex Ferguson si kocha tu, bali ni shujaa wa kiakili aliyelima uwanja wa changamoto kwa mikono ya hekima. Aligeuza dakika 90 kuwa historia, na mashabiki wa Manchester United na ulimwengu mzima wa soka wataendelea kuimba jina lake kwa fahari na mshangao. Mimi ni Fatna Suleimani.